Ni taasisi ya kiserikali iliyopo chini ya Wizara ya Sheria na Katiba yenye majukumu ya usajili, ufilisi na udhamini. Kwenye usajili tunajihusisha na mambo ya vizazi, vifo, ndoa, talaka na kuasili watoto.
Na tunaposema sasa usajili wa vizazi tunakuwa tunamaanisha nini?
Usajili wa vizazi ni pale ambapo mteja anasajili nyaraka zake, taarifa zake, kwa mfano majina yake, tarehe aliyozaliwa, mahali alipozaliwa, majina ya wazazi, na baadaye anapata cheti cha kuzaliwa.
Na hayo yote ili yaweze kufanyika, mzazi anatakiwa kufanya nini anapokuwa anataka kumsajili sasa mtoto wake?
Mzazi inabidi awe na nyaraka kwanza, alafu afate utaratibu ambao umewekwa na taasisi, mfano nyaraka za mtoto, baba na mama, halafu anaenda mtandaoni, anasajili taarifa zake, mwishowe anapata cheti cha kuzaliwa. Maana kwa sasa hivi utaratibu uliopo, wazazi wanaomba vyeti vya kuzaliwa kwa njia ya mtandao, sio kama zamani ambapo tulikuwa tunafanyaje, mteja anajaza fomu. Kwa sasa anaomba kwa njia ya mtandao.
Na kwa wale ambao sasa hawana uwezo wa kufika kwenye hiyo mitandao, yawezekana labda hana simu janja na hajui afanye nini, anapaswa kufanyaje?
Ya, kwa sasa hivi tumesha train baadhi ya watu wenye stationaries kila kata, wilaya Ngara, kwa mfano Ngara mjini, Rulenge, Rusumo, Kabanga, Murusagamba. Mteja anaombia cheti kule kule aliko kwenye stationaries zenye internet, zenye mtandao. Halafu akishaomba baadaye ndo anakuja ofisini kuchukua cheti kikiwa tayari.
Na mtoto anapaswa kusajiliwa pale tu anapokuwa amezaliwa au anaweza hata akiwa tayari ashakuwa mtu mzima
Kwa sasa hivi kuna usajili wa namna mbili.
Ndio.
Kundi la kwanza ni watoto chini ya miaka 5. Wale wanapata vyeti pale pale wanapozaliwa, kama ni zahanati au kituo cha afya au hospitali au kwenye ofisi za watendaji wa kata. Wanapata vyeti vya bila malipo, yani hawalipii chochote, wanapata vyeti pale pale. Kundi la pili ni hawa watoto wa miaka 5 au miezi 3 mpaka umri wa mtu mzima. Wao wanakwenda kuomba cheti mtandaoni na wanapata vyeti vyao. Wao wanakuja moja kwa moja ofisi ya RITA Ngara kupata vitambulisho vyao, vyeti vyao vya kuzaliwa.
Na ni zipi faida sasa ambazo atazipata huyu mtu anapokuwa amepata cheti cha kuzaliwa?
Kimsingi faida zipo nyingi, kwa sababu hii cheti cha kuzaliwa ni nyaraka ya serikali. Mojawapo ya faida ni pamoja na elimu. Mtoto anapokwenda darasa la kwanza au form 1 au vyuo vikuu anahitajika awe na cheti cha kuzaliwa. Pia kwa mambo ya kiafya, mtoto mdogo au mtu mzima
Miaka 60 hana cheti cha kuzaliwa. Je, ni utaratibu upi ambao mtu anatakiwa kufuata kuhakikisha anapata cheti cha kuzaliwa?
ambazo ni za mtoto yeye mwenyewe au baba na mama yake. Hizo nyaraka akiwa nazo anaenda mtandaoni anaomba. Na sasa hivi kuna mtandao wa RITA, anaingia kwenye mfumo wetu wa www.rita.go.tz, anafungua akaunti. Kisha fungua akaunti, anaingia kwenye mfumo wetu, anajaza fomu ya baba, mama na mtoto, analipia, anaweka nyaraka, alafu anakuja ofisini kwetu kupata cheti cha kuzaliwa.
Ni gharama kiasi gani ambazo anatakiwa kulipia?
Umri miaka 10 na kuendelea juu ni 20,000 na chini ya miaka 10 ni shilingi 8,000 kwa control number. Kwa sasa hivi hela ya serikali, hela ya kulipia cheti cha kuzaliwa inalipwa kwa control number. Ukiomba mtandaoni unapata control number na bei yake. Ndio.
Na kwa mfano nimeomba mtandaoni tarehe 1, cheti ninakipata baada ya muda gani?
Mara tu taarifa zako zitakapokuwa kamili zinafika ofisini kwetu, muda huo huo tunaangalia jinsi ulivyojaza fomu, nyaraka ulizoziweka na kama umelipia. Kama nyaraka ziko sawa, umelipia, cheti kinatoka muda huo huo.
Na kwa wale ambao wanakuwa hawana taarifa kamili, yawezekana labda wazazi wake ni miaka ya nyuma, unajua hawa wazazi wetu walikuwa hawana kumbukumbu za namna hiyo. Imetokea kwa bahati mbaya, mama alishafariki na baba alishafariki na hakukuwa na hizo taarifa, lakini aliacha watoto na wanahitaji kwa wakati huo vyeti vya kuzaliwa. Mnawasaidia vipi?
Asante sana kwa swali zuri. Uzuri wa Tanzania tuna nyaraka nyingi kwa mtoto mwenyewe. Kuna cheti, kuna kadi ya kliniki, kuna kadi ya ubatizo, kuna cheti cha shule cha darasa la saba au cha sekondari. Hiyo ni nyaraka tosha kumtambulisha mtoto mwenyewe hata kama wazazi hawapo, wameshafariki. Ukiwa na kadi ya kliniki, cheti cha shule, cheti cha ubatizo na utambulisho kutoka serikali za mitaa, hiyo ni nyaraka tosha za kupata cheti cha kuzaliwa.
Tumezitazama faida ambazo mtu atazipata endapo atakuwa na cheti cha kuzaliwa, na kwa yule ambaye hana cheti cha kuzaliwa ni hasara zipi au inaweza ikamwathiri kwa kiasi gani?
Okay, asante. Ndio maana sasa hivi kwa mfano, sasa hivi watu wengi wanaomba NIDA ili apate kitambulisho cha taifa, inabidi kwanza anzie RITA apate cheti cha kuzaliwa. Sasa kama hana cheti cha kuzaliwa, automatic atakosa kupata kitambulisho cha taifa. Pia na utambulisho mbalimbali kwenye idara mbalimbali za serikali na binafsi. Kwa mfano bima ya afya, kama una cheti cha kuzaliwa kwa mtoto mdogo hawezi kupata bima ya afya, automatic anakuwa anapata hasara ya kupata hiyo bima ya afya. Pia mahakamani kwa mambo ya kisheria haya, kuprocess mirathi ya wazazi, mtoto lazima awe na cheti cha kuzaliwa ili kuweza kupata huduma ya mirathi mahakamani. Kama hana cheti, automatic hiyo huduma hataipata.
Okay. Na vipi kuhusu uhalali wa vyeti vilivyojazwa kwa mkono vinavyotolewa katika vituo vya tiba na ofisi za watendaji wa kata?
Hivyo vyeti vinavyotolewa kwa njia ya mkono na vyeti vya kompyuta vina hadhi sawa. Vyote ni vyeti halali vya serikali. Changamoto ni kwamba hivyo vinaandikwa kwa mkono, hivyo vinachapwa kwa kompyuta, lakini vyote ni vyeti vya serikali, vyote ni vyeti halali kwa matumizi ya kudumu,
Na vinakubalika.
vinakubalika katika matumizi yote ya serikali na binafsi, na ni vyeti halali kabisa vya kudumu.
Na
Mtu atakitumia cheti chake maisha yake yote.
kwa kutamatisha, nini wito wako kwa msikilizaji au mwananchi ambaye yuko anakusikiliza kwa hivi sasa?
Napenda kuwaambia wananchi wa Ngara waombe vyeti vya kuzaliwa kwa sababu ni takwa la kisheria. Sheria ya kuandikisha vizazi na vifo inasema kwamba mtoto anapozaliwa ndani ya miezi 3 mzazi atafute cheti cha kuzaliwa cha mtoto. Na hata kama hiyo miezi imeisha, miezi 3 imeisha, bado ana nafasi ya kuapply cheti cha kuzaliwa mtandaoni na kukipata.
Ndio.
Naam, afisa, kwanza nimefurahi ujio wako, karibu sana. Unajua teknolojia inakuwa na teknolojia inaenda na watu wachache. Kuna baadhi ya watu ambao kidogo teknolojia imewaacha licha ya kwamba wanapaswa kuifuata. Umezungumza kwamba unaweza ukaingia kwenye mtandao kukitafuta cheti hicho. Sasa kuna mtu ambaye hajui namna ya kuweza kuingia kwenye mtandao, labda pengine ungetoa maelezo walau ya kusaidia ili mtu apate elimu kwamba hata akiwa nyumbani kule anaweza akaingia mtandaoni akashughulikia cheti.
Asante sana kwa swali zuri. Mtu ambaye hana kompyuta, laptop au printer anakwenda kwenye stationery yenye mtandao, yenye internet, ana apply pale pale, au kama na simu janja, smartphone, anaweza aka-apply cheti kwa njia ya mtandao akiwa nyumbani kwake. Na kwa sasa hivi nimesha train baadhi ya watu wenye stationaries Ngara nzima, kuanzia Ngara mjini kuna stationaries zote wameshapata hiyo huduma, Rulenge, Murusagamba, Rusumo, Benako, yani pote watu wanaomba kwa njia ya mtandao.
Tunafahamu ndio. Labda kuna anwani ambayo mtu anaweza akaitumia ili kuingia kwenye huo mfumo utakaomwezesha yeye kupata hicho cheti.
Ndiyo, anaingia kwenye tovuti ya RITA ambayo ni www.rita.go.tz. Akisha ingia kwenye huo mfumo atachagua huduma za vizazi na vifo, alafu atafuata maelezo ya kufungua akaunti. Akishafungua akaunti moja kwa moja anaingia kwenye mfumo wetu, anaanza kuomba cheti cha kuzaliwa, anaweka nyaraka, analipia, alafu anakuja ofisini kwetu kuchukua cheti.
Na muonekano wa cheti hiki upo kwa namna gani?
Cheti chetu cha kuzaliwa kina muonekano ufuatao. Kwanza, kina taarifa zote za mtoto, baba na mama, alafu kina nembo ya serikali, alafu kina QR code, alafu kina viboma 12, alafu kina saini ya mkuu wa taasisi ya RITA.
alafu na serial number ya cheti. Hivi vyeti hivi vina muonekano wa aina mbalimbali. Kuna vya kijani, kuna vya bluu na kuna vyeupe. Hapa nilivyo navyo hiki ni cha brown. Yeah.
Sawa. Labda pengine kwa kutahadharisha, labda hakuna watu ambao labda wanaweza kuwa wanafanya hizo taratibu afu wakapatiwa vyeti ambavyo si sahihi. Yaani katika kuliweka sawa kwamba huenda mtu akaambiwa bana, hapa tunaweza kukusaidia kupata cheti, alafu mwisho wa siku akapatiwa cheti ambacho si halisi.
Hapana. Kwa Ngara nimeshatoa maelekezo kwa wadau wote wenye stationaries wanaotoa huduma za kwa njia ya mtandao, ni kwamba mteja anaenda stationery, anaomba cheti, ana apply, mwishowe anapata control number na bei yake, anaomba.
Okay.
Halafu anapoomba tu, anaposubmit ombi lake, moja kwa moja linafika ofisini kwetu. Linapofika ofisini kwetu tunalikagua, je, liko sawa? Fomu imejazwa vizuri, nyaraka ameweka, amelipia. Tunamtaarifu mteja kwamba cheti kiko tayari aje achukue, au kama kina mapungufu tunamtaarifu mteja kwamba cheti chako kina mapungufu, ongeza nyaraka ya shule au ongeza kadi ya baba au kadi ya mama au cheti cha shule cha mtoto au barua ya serikali za mitaa. Kwa hiyo mteja anapata notification kwenye akaunti yake aliyoifungua.
Aha. Kwa maana kwamba sasa kile cheti atafanya application au maombi, alafu atakuja kukichukua kwenye ofisi ya RITA yenyewe.
Ndio.
Aha, sawa. Labda kwa kutamatisha kidogo, kwa sababu kuna watu wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii walitamani walau kukiona hicho cheti ukiwa umekishikilia, walau wakione kwa picha kama ulivyoeleza. Umeeleza kwa lugha picha, lakini pia wanahitaji kukiona kwa wale ambao wanatufuatilia kupitia YouTube at Kwizera TV pamoja na kwenye mitandao ya kijamii au kurasa za mitandao ya kijamii kama Instagram pamoja na Facebook at Radio Kwizera FM underscore, kule pia wanatutazama. Kwa hiyo msikilizaji, unaweza ukaingia moja kwa moja kwenye mitandao yetu ya kijamii ukakiona cheti halisi cha kuzaliwa, ili kusudi unapoenda kufanya application, kama ukiona kuna namna nyingine tofauti na hicho ambacho unakiona hapo kwenye hiyo picha, basi unaweza ukasema hapana, hiki sio chenyewe, naomba mnipe cheti halisi ambacho tumepatiwa elimu na afisa mwenyewe kutoka RITA.
Cha kuzaliwa.
Hichi hapa ndo cheti cha kuzaliwa, birth certificate, kinachotolewa na RITA. Hichi hapa ni cheti cha kifo kinachotolewa na RITA. Hichi hapa na chenyewe ni kina rangi ya brown, pia vinafanana. Cheti cha kifo na cha kuzaliwa vinafanana, lakini materials na taarifa ni tofauti ya cheti cha kifo.
Ah, vinafanana. Ah, okay. Ndio.
Hii hapa ni cheti cha talaka kwa mambo ya ndoa. Kwa watu wanaovunja ndoa mahakamani wanakuja kwetu. Vile vyeti vya ndoa tunavichukua, wanalipa ada, ndo tunawatolea cheti cha talaka.
Wanapatiwa vyeti.
Kwa hiyo wanakuwa free kufanya ndoa nyingine au kukaa hivyo hivyo. Hicho ndio cheti cha talaka.
Na kwa wale ambao labda hawana ndoa lakini wanahitaji kuvunja ndoa yao mahakamani, yani hawana vyeti vile vyeti vya ndoa hawana, na wenyewe wakija kuvunja mahakamani wanapewa cheti kama hicho.
Ni kwamba kuna ndoa ambazo zimefungwa kimila au kidini au kimila au kidini, lakini hawana vyeti vya ndoa. Ni wajibu wao wakishafunga ndoa kimila au kidini waende wasajili ndoa zao.
Aha.
Ndoa ya kidini inasajiliwa na kiongozi wa dini aliyofungisha ndoa.
Okay.
Ndoa ya kimila inasajiliwa na afisa tarafa wa tarafa husika. Ndoa ya kiserikali inafungwa na DC au DASI. Ndo viongozi wa kiserikali wa wilaya ambao wana jukumu la kufungisha ndoa ya kiserikali.
Okay.
Ila cheti ni kimoja.
Cheti ni kimoja, ni kile kile.
Ni kimoja. Ufunge ndoa kanisani au kidini au kimila au kiserikali, cheti cha ndoa ndo hichi hapa.
Aha.
Hichi hapa ndo cheti cha ndoa hichi hapa.
Una saini hilo gamba hilo.
Hichi hapa ndo cheti cha ndoa. Hichi hapa ni cha bibi, hichi hapa ni cha bwana au cha bwana au cha bibi.
Okay.
Hivi vyeti vya ndoa hivyo vinapatikana RITA. Kwa hiyo mchungaji au shehe au baba paroko anakuja RITA, ananunua cheti cha ndoa, anakwenda kufungisha wapi?
RITA ndo wanatoa hivyo vyeti. Kanisani au msikitini.
Kanisani. Na ndiyo maana kabla hajafungisha ndoa, huyo kiongozi wa dini, shehe, mchungaji au padri lazima awe na leseni ya kufungisha ndoa. Hii hapa ndo leseni ya kufungisha ndoa.
Aha.
Kwa hiyo sisi RITA pia ndo tuna jukumu la kutoa leseni ya kufungisha ndoa. Kwa hiyo kiongozi wa dini, shehe, mchungaji au paroko akifungisha ndoa bila leseni hii amefanya kosa kisheria, inabidi awajibishwe.
Kisheria.
Kwa hiyo inabidi awe na hii leseni ya kufungisha ndoa, alafu ndo aje RITA anunue kitabu hichi cha ndoa, alafu ndo aendelee na taratibu zingine.
Na leseni yake inadumu kwa muda gani?
Hii leseni inadumu kwa muda wa miaka 3. Baada ya hapo ana renew.
Aha.
Na sasa hivi huduma zetu zimeenda kidijitali. Kwa hiyo hii leseni mchungaji anaiomba mtandaoni. Sio tena kuja pale RITA na kujaza fomu na kulipia. Sasa hivi ana apply mtandaoni moja kwa moja.
Okay.
Ndio.
Sawa, japo utakuwa umeizungumzia, lakini mimi nilipenda wakati tunahitimisha, unajua kuna mtu anaweza kuwa anasema nimempoteza ndugu yangu amekufa, alafu tena nikahangaike tena kupata tena cheti cha kifo. Yaani anajiuliza kuna umuhimu gani wa kuwa na cheti hiki cha kifo? Kwa kutamatisha tu.
Ni takwa la kisheria. Hivi vyeti vya kuzaliwa na vyeti vya vifo vinaongozwa na sheria moja, inaitwa sheria ya kusajili vizazi na vifo. Hiyo sheria inasema hivi: mtu akifariki Tanzania bara, kwa sababu hii sheria ina apply Tanzania bara, ardhi ya Tanzania bara. Sheria inasema hivi: mtu akifia ardhi ya Tanzania bara ndani ya siku 30, ndugu aliyopo waombe cheti cha kifo kutoka ofisi ya RITA, kwa sababu cheti cha kifo ndo ushahidi, evidence kwamba huyu mtu kafariki. Kwa hiyo ni takwa la kisheria, wana ndugu waliobaki waombe cheti cha kifo cha marehemu kwa ajili ya mahitaji mbalimbali, kwa mfano mahakamani, mirathi, mambo ya kikazi. Kwa mfano mfanyakazi akifariki, ili mwajiri hahitimishe kazi yake, lazima na cheti cha kifo kwamba kweli huyu mtu kafariki, anafanyaje? Anahitimisha kazi yake. Hapa mimi nilipo nikifariki, inabidi ndugu apeleke hiki cheti kwa mwajiri
Ili kupata stahiki.
ili hahitimishe kazi yangu, na pia kwa ajili ya kuprocess mirathi ya kwangu nikifariki, ndugu aliyopo, warithi kama mke na watoto.
Okay.
Na pia kwa mfano sasa hivi bodi ya mikopo, kuna wanafunzi ambao wanaomba mikopo, wanasema wazazi wameshafariki, inabidi awe na cheti cha kifo kuhalalisha kwamba huyu kweli mzazi wake ameshafanyaje, amefariki.
Okay. Sawa.
Na chenyewe pia unaweza ukakiapply mtandaoni.
Na chenyewe una apply mtandaoni hivyo hivyo, una apply mtandaoni. Labda tu niweke clear kwamba hivi vyeti vyote viwili hivi una apply kwa njia ya mtandao na unaweka nyaraka, kwa sababu hizi nyaraka za kiserikali. Ili kuzipata mtandaoni lazima uapply na uweke nyaraka. Kwa mfano cheti cha kuzaliwa kwa mtoto mdogo ambaye hajaanza shule, nyaraka yake ni kadi ya kliniki na cheti cha ubatizo. Kwa mtu mzima ambaye ameshamaliza shule, cheti cha darasa la 7 au cheti cha sekondari. Au kama hajasoma, kadi ya mpiga kura, alafu baba na mama tunahitaji kadi ya mpiga kura au kitambulisho cha taifa au cheti chake cha shule au leseni yake ya udereva, alafu na barua ya utambulisho kutoka serikali za mitaa, mwenyekiti wa kijiji na mtendaji wa kata.
Okay.
Kwa cheti cha kifo hichi na chenyewe, ili upate cheti cha kifo, kuna vifo vya aina mbili. Kuna vifo vinavyotokea majumbani, kuna vifo vinavyotokea hospitalini. Hospitalini mteja anakuwa na kile kibali cha mazishi ambacho ni nyaraka yetu, watu tunapeleka hospitalini ili watu wote waliofariki pale hospitalini au kituo cha tiba wasajiliwe pale. Hiyo nyaraka ndio inaitwa kibali cha mazishi au kwa kifupi D1. Hicho kibali anakuwa nacho, halafu na muhtasari wa wanandugu wa kumteua msimamizi wa mirathi. Kwa sababu msimamizi wa mirathi ndio mwenye jukumu la kuja kuomba cheti RITA, sio mtu yeyote. Kwa sababu hivi vyeti vya kuzaliwa vya kifo hivi vina changamoto nyingi sana. Unakuta watu wanagombania mirathi. Kwa hiyo wanahojiana kuja RITA kuchukua cheti cha kifo kwa ajili ya nini? Ya mambo ya mirathi. Kwa hiyo tumeweka utaratibu kwamba muhtasari wa wanandugu wa kumteua msimamizi wa mirathi, na huyo msimamizi wa mirathi lazima aandikiwe barua ya utambulisho kutoka serikali ya mitaa kwamba huyu ndugu Bwana Gervas ndo ameteuliwa na wana familia kusimamia mirathi ya marehemu ndugu yake fulani fulani aliyefariki tarehe fulani mwezi fulani mwaka fulani. Halafu kinakuwepo na hati ya kiapo kutoka mahakama au kwa advocate. Anaenda kuapa mahakamani kwamba mimi fulani ndio nimeteuliwa na wanafamilia kwa ajili ya kusimamia mirathi ya marehemu na kufuatia cheti cha kifo. Kwa hiyo hapo ukiangalia hapo kuna nyaraka ngapi?
Okay.
Tatu. Nyaraka ya kifamilia muhtasari, nyaraka ya serikali utambulisho kutoka serikali za mitaa, nyaraka ya mahakama, hati ya kiapo kutoka mahakama au kwa advocate, halafu na kitambulisho cha marehemu na kitambulisho cha msimamizi wa mirathi. Basi kuna watu wengine wanadanganya, marehemu kafariki, kumbe yupo anadunda. Kwa hiyo kitambulisho chake.
Mzushie kifo.
Ya, kwa mfano kuna kipindi cha hawa form 6 wanaomba vyeti vya vifo kwenda chuo kikuu. Kuna baadhi wanadanganya kwamba baba na mama wamefariki ili aweze kupata nini? Urahisi wa kupata mkopo.
Mkopo.
Huwa anakuja kwetu kuomba cheti cha kifo. Kwa sasa huyo mtu tunamwambia aje na nyaraka za mzazi, kadi ya mpiga kura, Cheti cha shule cha mzazi au kitambulisho cha taifa cha baba na mama awe nacho, na huo muhtasari.
Mm. Okay.
Ndio.
Hapo janja janja inakuwa imekwisha.
Hakuna.
Tunakushukuru sana afisa kutoka RITA kwa kuwa nasi kwenye kipindi cha Mseto leo.
Karibuni sana.
Tuna imani watu wamepata mengi, lakini labda kama kuna mawasiliano, kuna watu labda walihitaji wapige simu moja kwa moja wapate ufafanuzi kutoka kwako.
Pia kwa kumalizia,
Sijui kama mna utaratibu wa kutoa mawasiliano.
mawasiliano yapo, ila mimi huwa napenda mtu afike ofisini moja kwa moja.
Naam.
Kwanza aifahamu ofisi ilipo na mtu wa RITA amfahamu kwamba ni fulani,
Aje. Mm. Mm.
Na kwa yule ambaye anakuwa yuko mbali sasa.
alafu ajue taratibu zote za RITA, kwa sababu watu wengi wanadanganywa.
Mm. Mm.
Yaani mtu yuko Mgoma, yuko Msagamba, anaona kuja ofisini hamna, anamtumia mtu mwingine, anampiga hela, mwisho wa siku hapati huduma. Huyo mtu aje ofisini moja kwa moja.
Mm.
Ofisi zetu zinapatikana ofisi ya mkoa wa wilaya, karibu na benki ya NMB, karibu na ofisi za elimu. Tuko pale chumba namba 2B.
Aha.
Ndio.
Tunakushukuru sana na pia tukutakie majukumu mema.
Asante.
Sawa.
Aya, hivyo ndivyo ambavyo tumetamatisha msikilizaji. Tulikuwa pamoja na Bwana Phineas Biseko ambaye ni afisa kutoka RITA ofisi za wilaya ya Ngara mkoani Kagera.
Bana Amina, wakati tukitamatisha tumwambie tu msikilizaji kwamba tupo tunapewa nguvu zaidi na Yas. Sawa.